Bwana, mambo inakuaje? Hapa tupo na K Master plus 255 kazi kwanza in K Master TV. Tunakuwa tunaenda sawa kama hivyo. Bwana, nimekuja mtaa fulani hivi huko sijajua kunaitwaje, ni maeneo fulani hivi ambapo bahari naona ipo maeneo fulani hivi, bahari inakuwa imejiachia sana. Hapa sijajua ni wapi. Kidogo hivi twende maeneo ya ndani tupate kujua mawili matatu. Nimeitwa hapa mara moja, kuna watu ambao wamekuwa wana shughuli. Sasa twende tukawasikiliza na shughuli ya aina gani. So naomba ungana na mimi twende pamoja, au sio? Yep. Wow. Mazingira ya bwana yanaruhusu sana. Mazingira ni mazuri, mazingira yanafanana sana. Ya ni mazingira fulani hivi ambayo ya kueleweka kiukweli. Sasa ya naona hapa kupo na kiwanja cha mpira, naona wana kiwanja cha ndani cha mpira wa miguu hapa. Na naona niko na washikaji hapa sasa. Sijajua inakuwaje hapa.
Tupige machuzi hapa tunatoka Marekani.
Bwana. Haya sawa, hao ni washikaji ambao tulikuwa tumekutana nao mara moja hapo. Ni watu ambao tupo nao katika kazi yetu moja, tumekuwa tunafanya pamoja sana. Sasa naomba niende nipatane na hawa watu ambao wako hapa kidogo, tupige story mbili tatu. Ungana na mimi moja kwa moja, twende tujuane kundani, tujue inakuwaje kuwaje maeneo haya. Naona kupo na watu hapa ambao wapo wanaendelea kupiga story moja mbili tatu. Ya, ni watu kama hivi namuona hapa. Ni washikaji fulani hivi. Wazee inakuwaje? Shwari kabisa. Bwana kama kawa. Shwari. Bwana fresh. Bwana mambo vipi?
Safi safi.
Shwari kama kawa.
Shwari.
Madam.
Uko na dada.
Uko poa?
Mapema sana. Sisi hatupendi mambo ya kuzima hizo. Yaani nyinyi mwalala sana. Wenzenu sisi saa 12 tuko hapa. Hai.
Bwana, samahani kidogo.
Yes.
Hii hapa ni sehemu gani kwanza? Nataka mtazamaji pale kumfahamisha hapa ni sehemu gani?
Hapa ni Setomento. Setomento Kimbiji.
Panaitwa Instrumento.
Setomento.
Hii ipo umesema Kimbiji?
Maeneo ya Kimbiji. Yes, maeneo ya Kimbiji.
Okay, sasa hii ni nini yani mnachokifanya hapa ni nini? Maana sijaelewa, nimeona watu, kuna mtu alinialika hapa akasema kuna shughuli ambayo inaendelea, ni shughuli gani yani?
Hapa ni vacations, tumekuja kwa ajili ya mapumziko ya siku nzima kama kikundi, na ni eneo huru kabisa ile ambalo la kuja kupumzika siku nzima. Ni kama hoteli lakini iko beach, kwa hiyo tumekuja kuenjoy.
Umesema ni kama kikundi?
Yes, yeah. Ni Hichi ni Kurasini Contributions Group ambao huwa tunakuja kufanya relaxations ya baada ya mwaka mzima kwa kufanya kazi.
kikundi gani yani? Hii Kurasini Contribution Group inajihusisha na nini kama sijakosea?
Hii ni kikundi cha wafanyakazi ambacho kiliamua kujikusanya kwa ajili ya kufanya contributions, kwa ajili ya kusaidiana na kufanya mambo ya kiuchumi pia, maendeleo ya mtu mmoja mmoja, kukopeshana na vitu kama hivyo.
Wewe ni nani katika kikundi?
Ndugu mwandishi, mimi ni kama mhasibu wa hichi kikundi.
Oh, kumbe nimekutana na mtu sahihi kabisa. Bwana, heshima zako. Najua kama mhasibu anakuwa ni mtu ambaye anahusika na mambo ya hela hela, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wewe kifupi una hela?
Hapa sina, zipo kwenye account.
Kwa hiyo ziko kwenye account?
Ndio.
Ile begi ni hela kweli?
Hapa hamna hela, ni mambo ya kuja kuenjoy kwa sababu ya kuna documents na vitu kama hivyo.
Okay, fine, lakini kwenye masuala ya kula vipi? Tunaweza tukapata bahati ya kula sisi ambao tumekuja leo leo, inakuwa?
Yes, kwa sababu mmealikwa basi mtarajie mambo mazuri baadaye.
Basi sawa, mimi nadhani nitakuona.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Okay, nashukuru sana. Nimekutana na mtu mmoja hapa anasema anaitwa unaitwa nani jina lako?
Mimi kwa majina naitwa Alhaji Tambwe.
Ni Alhaji Tambwe.
Yes.
Yo, okay, nimekutana na ndugu bwana Alhaji Tambwe akiwa kama mhasibu wa kikundi cha Kurasini
Contribution Group ambacho ni KCG.
Aha, ni Contribution Group inakimaanisha KCG, si ndio?
Yes.
Okay, sasa bwana K Master Plus 255 leo tumekuja kutembea huku maeneo fulani wanasema panaitwa Kimbiji.
Ni maeneo fulani hivi ambao wanakuja kufanya vacation, watu ambao wanakuja kuishi vizuri. Nadhani hata majumba kama unavyoona ni majumba ya maana kabisa, ni maeneo ambayo yanaweza kakupa furaha wewe. Amesema hapa wapo kwa muda wa siku nzima, ambayo wapo kwa leo, inamaanisha wanatoka kesho, nadhani kitu kama hicho, si ndio? Tunatoka kesho, si ndio?
Yeah, ni kesho asubuhi tutakuwa tunatoka maeneo haya kurudi majumbani kwetu.
Kwa hiyo kuingia hapa ni lazima iwe siku inabidi iwe siku mbili au hata siku moja inawezekana.
Ya, ni wewe tu jinsi utakavyolichukua eneo hili kwa sababu ni eneo la kukodi, basi linakuwa lina depend na nyie vacation yenu ni ya muda gani.
Kwa hata masaa mtu unaweza kupewa masaa.
Kabisa kabisa.
Okay. Okay, naona kuna warembo kule, ngoja niende nikawachungulie mara moja, mambo yaende vizuri. Bwana twende pamoja kama hivyo. Okay. Tuungane pamoja tukute mbili tatu hapa. Tufanye vitu vya maendeleo. Wanasema watu wana enjoy sana mziki maeneo haya. Bwana, naona kuna mziki unaandaliwa hapo, mambo yanaenda vizuri kabisa. Mambo vipi bada?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Asteria.
Asteria. Oh, Asteria wewe kwenye kikundi wewe ni nani?
Mimi ni mjumbe wa KCG.
Ah, mjumbe wa KCG. Mjumbe ina maana gani? Yaani kwa maana mjumbe, kwa mtu asiyefahamu mjumbe ni nani yani?
Mjumbe ni kama ni mwanachama ambaye ni miongoni mwa wanakikundi wa KCG.
Oh. Kwa hiyo hiki kikundi cha KCG wewe kinakufaidisha na nini?
Kina faida nyingi sana.
Kwa mfano?
Kwa mfano, faida moja hapo kubwa ni kwamba inafanya tunakuwa na ushirikiano, inadumisha kujuana sana, unaweza ukawa ina yani sijui hata nielezeaje.
Umeishiwa maneno sio? Okay, sawa, nashukuru sana. Umesema unaitwa
Naitwa Asteria.
Asteria. Okay, nashukuru sana Asteria kwa ushirikiano wako. Nadhani moja kwa moja twende tukutane na watu mbalimbali. Eh bwana, wewe brother vipi? Wewe huyu ni mtu wako ama?
Hamna mwanangu, ni kama best friend yani.
Aha, ni best yako.
Ya, ni best yangu sana ni sana.
Maana naona kwa umbali kama vile mmemechisha fulani, naona jinsi fulani, Air Force fulani, nguo ziko sawa.
Hii ni siku ya kuenjoy, kwa hiyo inabidi tuenjoy na tufurahi na tupendeze zaidi yani.
Ah.
Ukaja kinyonge kama hivi. Kwa lazima utupie ili mambo mengine yawake. Unyama juu ya unyama.
Eh bwana, naona watu wamependeza kweli kweli. Kuna mwanadada mmoja hapa sijamjua kwa ndani. Eh bwana. Mambo vipi? Mzima?
Mzima.
Wewe na wewe ni mwana KCG?
Eh.
Wow. Okay, wewe unaweza kusaidia KCG na kufaidisha na nini?
Inanifurahisha mambo mengi like kuwa na furaha, kuwa na amani kama hivi leo.
Ah, unapata furaha ukiwa KCG?
Eh, napata furaha sana.
Kwa sababu Kwa sababu nakutana na marafiki ambao
Yaani napata amani ya moyo. Yeah, hivyo.
Wow. Okay, thank you. Thank you. Unaitwa nani?
Naitwa Brenda.
Brenda. Brenda, okay, sawa. Sawa Brenda, nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Hapa naona kuna watu ambao kidogo bado wako maongezi. Ngoja tuache kidogo, tuwatafute kidogo watu ambao kidogo wako na muda. Naona wako maongezi sasa kidogo. Bwana, kuna swimming pool nzuri hapa. Naona swimming fulani fulani ambacho kimekaa unyama kabisa hapa. Kwa sisi ambao tunapenda mambo ya kuenjoy, hiki ni kitu ambacho tunaweza tukaenjoy mojawapo. Yeah. Okay, twende pamoja. Hii ni K Master plus 255. Tutakuwa tunaenda sawa kabisa. Bwana. Naona maeneo yamependeza kweli kweli. Maeneo yamependeza sana. Maeneo yanavutia kifupi. Ngoja niwapate washikaji hapa, naona wapo. Ngoja nisalimiane nao kwanza. Habari wazee, kwema?
Kwema kabisa mkubwa, mambo vipi?
Safi. Bwana, naona kuko hizi fulana mnaziuza?
Hizi tunaziuza ni fulana za kikundi cha Kurasini Contribution Group. Ndio kama hivyo unaona wanachama wanahitaji.
Kwa hiyo mnawauzia wanachama au namna gani?
Tunauzia wanachama wetu.
Kwa hiyo kwa mimi ambaye si mwanachama siwezi kununua.
Una uwezo wa kununua.
Haya, nimeshavuruga hapa, sitakuwa nachongesha. Yaani kwa kweli kupata nguo size sio yangu, rangi sio yenyewe kwa nataka. Kwa hiyo Disappointed, sitaweza kuongea chochote.
Ndugu yangu nani?
Kwa hiyo umepata nguo sio yako?
Rangi sio, size kubwa, oversize, kwa hiyo
Nadhani sasa hiyo ilipo under control. Mbona panic mapema sana?
Nadhani nilichagua mapema sana, yani nilichagua mapema sana, rangi nilichagua mapema mno. Disappointed cheese yani.
Okay. Sawa. Okay, sawa. Sasa ndugu, wewe ni nani?
Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Kurasini Contribution Group.
Ni mwenyekiti?
Yeah.
Kwa hiyo kumbe naongea na mtu mkubwa kabisa hapa.
Unaongea na mwenyekiti. Karibu sana.
Hapa nimepatana na katibu ni mwazini pale, nimepatana na mwazini pale nikaongea naye mawili matatu. Kwa kama mwenyekiti, acha nikushike mkono nipate baraka zako ndugu yangu.
Asante sana, karibu sana.
Bwana, nashukuru sana. Bwana, kwa hiyo hizo fulana kwa mimi ambaye nazihitaji labda ambaye sio mwanachama naweza nikazipata?
Ya, unaweza ukazipata kwa gharama yetu ya shilingi 15,000. Hii ni ofa ambayo tumetoa katika mwaka 2024 katika mkutano mkuu.
Kwa hiyo huu ni mkutano mkuu.
Ya, huu mkutano mkuu wetu wa mwaka 2024.
Kwa hiyo huu unaisha lini?
Huu utaisha leo saa 12.
Saa 12.
Ya.
Kwa hiyo kwa wale ambao ni nyinyi tu mmeshatimia hapa au kuna watu bado wanakuja?
Bado watu wanakuja kama unavyoona, watu wako scattered, wanapata kuenjoy mazingira na unavyoona wanafurahia siku ya leo ya music, lakini lengo kubwa leo kama nilivyokuambia ni mkutano mkuu wetu wa mwaka. Kwa hiyo bado hatujaanza mkutano, tunatarajia kuanza mida ya saa 4 kamili.
Kwa hiyo mnakuaga ni wengi kabisa, si ndio?
Tunakuwa ni wengi kama unavyoona watu kama vile unavyosema mbalimbali.
Na hivi viti vinaenea?
Hivi viti vinaenea kabisa kabisa kwa idadi ya wanachama wangu.
Okay. Bana, nashukuru sana na nataka unisaidie kitu kimoja. Hivi KCG mtu nafaidika na nini labda ili niweze yani nikiwa KCG nafaidika na nini?
Kuna vitu vingi vya kusaidika kama mwanachama. Ukiwa mwanachama ni kwamba tuko katika malengo ya kusaidiana katika shida na raha. Lakini ukiachana na hivyo, tuna mikopo mbalimbali ambayo inatolewa kwenye kikundi kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea katika maisha.
Kwa hiyo nyinyi mnakopesha hadi mikopo?
Tunakopesha hadi mikopo kwa wanachama wetu ambao tunao.
Hiyo mikopo ni wanachama tu, wa nje hawezi kupewa?
Kwa nje hapana, kwa sababu sio mwanachama hawezi kupata, lakini tunazungumzia kwa wanachama wetu tu wa ndani.
Sheria za kupata mkopo inabidi weje?
Utaratibu ni ule ule, ni kwamba kama unachangia michango yako ya mwezi unaruhusiwa kupata mkopo, lakini wakati huo huo uwe mlipaji mzuri wa mikopo na tabia yako kama inaonekana mrudishaji mzuri wa marejesho, ndio unaruhusiwa kupewa mkopo.
Na umesema uwe mchangiaji mzuri, mnachangiaje labda kwa mwezi?
Kwa mwezi sisi kwenye hisa tunachangia shilingi 10,000, kwenye jamii shilingi 5,000, kwa jumla shilingi 15,000.
Kwa hiyo kuna hisa na kuna jamii.
Yeah.
Na mkopo ambao mnakuwa mnatoa kwa mwanachama, labda mkopo anaweza kapata kiwango cha chini ni shilingi ngapi na kiwango cha juu ni shilingi ngapi?
Kiwango cha chini ni shilingi 50,000 na kiwango cha juu ambacho kinahusiana na KCG Fasta, huo mkopo wa haraka zaidi ambao ukiomba hata sasa hivi unapata ni shilingi 300,000. Lakini tuna uwezo wa kukupa mkopo mkubwa zaidi ukija kwenye KCG kubwa ambao sasa wewe unakuwa unatuma maombi.
Mimi mwanachama anajuaje kama hii ni KCG hiyo labda kubwa au hiyo uliyosema nani fast?
Ni condition za mkopo kama nilivyokuambia kutoka awali, kutoka interval shilingi 50,000 hadi 300,000 utakuja kwenye KCG Faster. Kwa hiyo ukivuka katika 300,000 kwenda juu zaidi unakuja kwenye KCG kubwa.
Na je, ni mtu gani ambaye anaruhusiwa kujiunga na hiyo KCG? Mtu wa nje anaruhusiwa au nyinyi mmetokea wapi ili muweze kujiunga na hiyo nini? Maana mmesema Kurasini na hapa nimekuja hapa nimeambiwa huku ni Kimbiji. Imekuwaje kuwaje mpaka muweze kufika huku?
Kwamba taratibu ni zile zile kwamba wewe Mtanzania mwenye akili timamu ambaye ana uhitaji wa kujiunga na anajiunga. Sisi hatuna itikadi ya dini wala kabila. Kwa hiyo ni mtu yoyote tu akiwa mradi tu ni Mtanzania awe na akili timamu anaruhusiwa kujiunga na hiki kikundi.
Kwa hadi kutoka mtu wa kutoka nje anaruhusiwa, mtu ambaye yupo huko watu yani ambaye hamjuani kiufupi.
Kama nilivyokuambia sisi wote ni Watanzania. Ishu ya kujuana inakuja baada ya kujiunga kwenye kikundi, ndio tunaanza kujuana zaidi, lakini kimsingi hatupo katika kikundi cha kusema ni cha kazini peke yake, hapana. Ni kikundi cha Watanzania wote ambao wana lengo la kusaidiana katika shida na raha.
Okay, nashukuru sana mwenyekiti. Nadhani kama nikipata time baadaye nitakuja kupata mengineyo ambaye nitakuwa labda nimeyapata hapo. Nadhani kwa sasa hivi ngoja tufunge kwanza hapo, maana naona harakati kule watu washaanza kuandaa ile nini, ni chakula au ni chai?
Ndugu mwandishi, pale ni unavyoona ni sehemu ya chai ambayo sasa hivi tunatakiwa wanachama wapate chai, na sehemu hii hapa ndio sehemu ya mkutano kama nilivyokuambia awali.
Kwa hapa ni mkutano hapa.
Sehemu ya mkutano.
Okay. Eh bwana, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana. Eh bwana, tuko pamoja. Mimi kwa sababu nimealikwa na kwa sababu nimekuja sasa hapa, nadhani tutakuwa siku nzima tuko wote hapa.
Asante sana ndugu mwandishi, nakukaribisha sana. Kama utakuwa na mambo mengine ya mahojiano, karibu sana ofisini.
Eh bwana, nashukuru sana.
Asante sana.
Tuko pamoja. Ah, nashukuru sana. Eh bwana, nadhani hapa sasa tunaendelea kupata mawili matatu. Tukiendelea kuperform mambo yazidi kwenda vizuri kabisa. Niko hapa hapa kuna kelele sana, sidhani kama tunaweza kuelewana. Madam, mambo? Nisaidie basi kujibu angalau. Unaona hivyo? Haya, sawa, twende pamoja hapa basi. Nadhani tumekwisha kupata mawili matatu hapo, nadhani tutaendelea baadaye. Hii ni K Master Plus 255, nadhani uendelee kufuatilia, utapata mengine mengi hapo ndani hapo katikati, au sio? Tutakuwa tunaenda sawa hivyo. Okay, thank you.